Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Offscript kwenye sehemu yetu ya pili, na siku ya leo tuko na mchokozi ndani ya nyumba. Mwenyewe amesema majina yake kamili anaitwa Ali Shaibu, ambaye huyu amekuwa ni mchekeshaji lakini pia ni mwigizaji, mtangazaji, ni MC pia. Kwa hivyo kama una shughuli yako msimu huu unaweza ukamwalika akaja akamburudisha. Lakini tulikuwa tunaendelea kuzungumza kwamba maisha umekulia Kisauni, lakini natamani kujua ukikua kabisa, umesema kwamba ulikuwa umesomea si interior design nini. Je, sanaa ukikua ukiwa mdogo ulikuwa unajiona kwenye sanaa ama ulikuwa unajiona huko kwa interior design?
Mimi kusema kweli kwenye usanii ilikuwa kwa watu wengi kila wakiniona wana msanii. Shule nilijiingiza 4K Club nikatolewa. Red Cross nikatolewa. Kila pahali kwaya wakataa sauti, sina sauti. Hii sina nazungumza na nini? Nikianza wewe wewe, huyo haezi. Sasa kwenye sanaa wakaniingiza, lakini kwenye sanaa bado pia wakawa nibagua. Mimi pati zangu za maadui tu ghosti, nicheze kama sanamu, yani siwezi kupatiwa ati kijana royal nini. Unafahamu? Sijui sura ya katai. Umenifahamu? Hata walikuwa hivyo, yani kwa katika sanaa mimi nimeact sana sanamu madrasa kiwa mdogo, huyu sura yake atishia Huyu atishia kama shetani, anaweza kuja bila makeup, anakuja vizuri huyu bila. Umeona? Nafanya kama shetani. Naja, natishia. Akasema mbona lakini watoto wanalazimisha kwenye sanaa, lakini kwenye sanaa
Wewe ni kitu ambacho labda ulizaliwa nacho tu.
jamaa bana, huyu aweza kuwa msanii bora. Lakini siingizi ndo nakwambia kwenye sanaa hauwezi, hakuna mtu atakuja kutoa kuingize, hatishike inuka. Umenifahamu eh? Mweza chukuliwa tu pale bana, beba beba. Wewe unafahamu kama Bwana Henry Lenga, unamjua? Huwa ni nani katika Raia TV? Usiogope, ni bosi wetu, director wetu, si ndio?
Director hapa.
Sasa Bwana Henry Lenga tulianza naye zamani sisi. Alipomaliza shule akija pale alikuta mimi niko mitaani narukaruka. Yeye ni msanii, amefanya shule, amefanya sana drama festival, ameshinda. Yaani alikuwa msanii mzuri. Sasa alipokuja akaangalia angalia akaona kikundi cha sanaa. Mimi ndo niko pale kama MC naruka ruka, one man show naruka. Haya sasa hizi mchezo unaokuja mbele yenu, kiboma chako nyote za nini? Haya naingia mimi mwenyewe. Haya sasa kila saa akaniangalia, akacheki, akatumana kijana mwingine. Bana mimi ni msanii, naomba kuwajoinia. Lakini akatudanganya. Msanii ambao bado unajifundisha sasa. Akaja pale lakini alikuwa na kipawa. Ile shule ambayo nafanya mimi nilikuwa nafanya mara mbili yake. Umenifahamu? Sasa angalia ameingia kwenye kundi chetu, alikuwa afaa keti probation ya 6 months. Lakini mwezi mmoja tayari ashaondoka, amekuja katika wababe members, sababu kuna wale sungura members, sijui nini hao, mpaka wababe ndio wanaanza kulipwa. Mwezi mmoja tayari ashaingia pale. Mwezi haujaisha, alafu akoko yeye ni msanii wa maono. Akaona vikundi vingine, kuna kwacha, kuna nini. Akaja akatuambia jamaa, kikundi chetu kwa nini kisijiunge tukatengeza bodi moja, umbrella moja ya nguvu, tukapata kikundi cha kueleweka Mombasa, tupige sanaa vizuri kuliko vikundi vikundi. Maana tukiangalia hapa kwetu kuna kama wanne, kule kuna kama watano hivi. Sisi tukawa wazito. So ile mambo ya mla leo survival damu, kufa kupona. Yeye akaona da, akatoka. Umenifahamu? Akatoka akaenda kule akajiunga, kaa yuko huku na yuko huku. Kuna mtu akiwa chama hichi, chama hichi, chama hichi, chama hichi. Akatoka akaenda KBC. Akatoka akasonga. Hata mimi nikitoka, mimi mchezo wangu wa kwanza ningefanya KBC Nairobi, Plot 10. Akaniona. Nikirudi Mombasa tu, yeye ndo mtu wa kwanza kunichukua. Alikuwa kwa sehemu nyingine kule Ashikibi. Akasema Mchokozi bana ni comedian. Kuna kipindi hapa chaonekana pale fulani. Hichi kipindi kinaambiwa chatekana kiingizwe Light Moments kwa sababu kitapo kwenye ile prime time yake. Na mimi namjua jamani comedian, namjua sana. Akaniita, naambia wewe rudi kwa TV wewe. Unaweza. Mimi si nikwambia tangu tukiwa vikundini, unaweza. Kwa hivyo wewe unaweza. Akarudisha tena hapo. Kila nikitoka nikifanya kazi zangu za matangazo, kutangaza biashara, sijui na Eldoret, nipigie simu, oh ya vipi? Yeye ni katika miongoni mwa watu kwa kililazimisha rudi TV ni yeye. Anambia bana wewe ni msanii, wewe ni comedian, unaweza.
Sasa labda tutajie labda ni kazi gani na gani ambayo ushawahi kufanya kufikia sasa?
Za vipindi sio?
Za uigizaji.
Za uigizaji kama vipindi nishafanya kama hicho nakwambia Plot 10, nishafanya Mazagazaga, nishafanya Udhalimu, nishafanya Almasi, mpaka saizi kuna kipindi nafanya kiitwa Pete. Umenifahamu eh? Ambacho ni vipindi kadha kadha, vingine kwa ningechukuliwa kama supporting, vingine kama extra, bambanya bambanya, mamuvi ya watu nafanya fanya, lakini sasa muda wangu ulikuwa kidogo ni mchache kwa sababu mimi lazima nitafute riziki kwa njia nyingi, sababu sanaa, kusema kweli, sanaa ni kazi, lakini ile tochi la Mungu alijua lile lafanya hivi. Unajua? Sasa lifanya hivi kumbe huko huko.
Likija hivi mkimbia huku. Ploti ndio walikimbiza hivi likuja hivi. Walikosa, umeona?
Wamelikimbia.
Walikimbia mwenyewe. Sasa ni umakinike. Likija hivi natulia lili kimulika mtoto Mungu. Au kwa vizuri. Sasa lazima ubangaize bangaize. Ndio kama ninavyokuambia, nilikuwa nikipiga matangazo. Naona hii TV kafanya mimi mzee episode moja ndipo baada ya mwezi. Na mimi pale kama supporting ama kama extra.
Mm.
Hapa mimi nikifanya promotion mimi kila siku niko jukwaani nashika mic na ruka ruka huku na kule. Niko redioni, niko hivi na vile, umenifahamu? Sasa nikana napotea TV ni sana.
Mm.
Lakini jamaa akaniambia rudi, sasa hii soko linalipa. Sasa hii soko zuri, tushukuru Mungu. Linalipa si kama zamani. Zamani watu walikuwa wakipata tabu. Ukisikia wasanii wetu wa zamani wa Kongwe Kongwe, ukisikiza story zao, wingi walitamaushwa, waliacha usanii kwa sababu kulikuwa hakuna soko. Hailipi. Mpaka sasa ninavyokuambia soko la movie hakuna.
Mm.
Soko lilioko Kenya hapa ambalo tulitegemea ni la vipindi.
Mm.
Tusikwambie ati na movie yangu mimi nauza, labda uende ukauze mbele mbele kule. Lakini hapa Kenya hawa mafans wetu kitu wanapenda ni pirates.
Mm.
Pirates tu.
Mm.
Ati oh kwa story nitumie, naona kitu kwa story hapo nitumie. Wewe kumbe ni movie ya mtu unaona ukaichukua sehemu. Ukaichukua ukaweka pale kwa story kidogo. Alafu jamaa akwambia nitumie, akamwambia nakutumia full. Nayo full.
Mm.
Sawa? Full. Hao watu ambao wafali ndiye haya mambo ya pirates utakuta kwa cyber huyo. Kijana. Si uniwekee nyimbo ya nani hapo?
Mm.
Wekea. Ushanifahamu eh? Msanii hapa lolote. Una movie, yani wewe uchukua movie yako unaweka pahali ili watu waiangalie katika mtandao fulani, watu wakiangalia wapate malipo. Kuna mwerevu ambaye wajua sana, yuitoa pale. Yuichukua mtumia mtu hata bila malipo. Umenifahamu eh? Sasa movie haziuzi. Pirates bado imeshamiri kweli kweli. Tuomba viongozi wahusika wanao katika masuala kama
Nafikiri labda tunaweza kufanya nini ili kuitokomeza labda?
Pirates.
Eh.
Kama sisi comedian tunaitaka. Si publicity.
Mm.
Mimi ningekuwa najulikana nawe kama si Pirates. Umeona? Lakini sasa wale wasanii wengine itawasaidia vipi? Sisi kama comedians huwa tupenda hiyo kujulikana. Ah, naona comedian tu fulani rushwa naitwa show. Sababu Kenya sisi tunauza show mpaka sasa.
Mm.
Show nyingi wasanii waimbaji, wasanii comedians, sisi tunaitwa show. Lakini kuna hawa wasanii wengine ambao hawafanyi comedies. Sasa inaumiza zaidi, ataitwa show wapi na haitwi show wote. Mimi naitwa MC. Ah, ni jamaa kwa story yako pale akifanya ya rushwa rushwa huko rushwa huko, sona yatujenga, lakini upande mwingine yatubomoa. Sasa mimi naona hii Pirates serikali ikiingilia vizuri, ikisema bana watu wale kwa jasho lao. Msanii amefanya kazi yake, wacha ajivunie hii kazi yake. We haramia ambao unataka kuchukua kazi ya mtu idhulumu ifanye hivi, jamaa ameharibu nafasi yake, pesa zake, makamera, hebu naangalia makamera yote haya, ma lights yote yamewekwa, ma mic nini, alafu item kama hii uone pale jamaa waiangalia bure. Sasa wewe kwa sababu unataka publicity kama msanii utaona sawa, producer apata nini?
Mm. Sasa labda tuzungumze kidogo kuhusu Pete. Labda utuelezee Sudi ni nani?
Sudi pale kwenye Pete ni karakta moja ambayo ilisumbua sana jambo la kwanza kupatikana. Mimi ni miongoni mwa watu walipatikana mwisho mpaka karibu iondolewe hiyo pati hiyo karakta hiyo.
Mm.
Sababu walifanya audition zao za kwanza, watu wakaja karibu wasema 1000 hawakupata hiyo karakta inayotakikana hii, na mwenzangu mwingine Jasiri na ni mimi.
Mm.
Lakini wale wakapatikana patikana akawa bahati bahati yake Sudi akawa hapatikani. Wakaanza kwenda katika hizi university zetu kina Mombasa Police, Mais, wakaenda sijui wapi, wakafanya audition kwa mashule wapi.
Mm.
Ndio PM wa hiyo production akanipigia simu bana, vipi mchokoz, mbona uingii kwa sijui Nyaruki hapo?
Mm.
Nikamwambia jamaa, mimi muda nakimbiza senti saa hizi natafuta pesa, ndio maana leo niko huku, niko Kisumu, niko hapa natafuta pesa.
Mm.
Njoo bana, kuna kipindi fulani fulani fulani, kajaribu audition sehemu fulani, tumetangaza audition. Namwambia audition gani? Nikamwambia mimi mpaka leo tabia yangu kea, ukiona audition zako, marafiki zangu wote wanajua, ukiona audition zao unitumia inbox.
Mm. Mm.
Yoyote mwenye audition unitumia. Na wengine hata mimi usiona pia nikazichukua na nikazirusha stories zangu mimi mpaka kesho ukiniangalia audition za kila pahali. Hata ya Pete pia niliona na nikaipost mimi.
Mm.
Kwatekana msanii wa hivi na hivi na hivi na hivi, nikaipost comedians, nendeni mkajaribu. Nikaambiwa, nikamuuliza ipi ile nilipost hivi, ulipost? Na angalia hapo utaona. Ikaangaliwa kweli nilipost. Kwatekana comedians. Akaniambia nenda, nikaenda. Kutafutwa kamera irekodiwe itumwe kule. Kamera iko wapi? Kamera sijui kuna kwa harusi masa. Tabu tabu. Mara oh kuna simu yapiga 4K hapa, hebu rekodi na simu. Rrr. Ngoma ikatumwa kwa wadhamini wenyewe.
Mm.
Wadhamini wasema huyu ndio mtu tumtafuta. Ah, jamaa kauliza umekula nini? Nikamwambia kusema kweli sisi comedy tunazifanya, Na hii sisi hatufanyi ati comedy kama ndio kazi zangu za kila siku. Hivi ninavyokuambia hata nikiacha pete bado naendelea na kazi za usanii. Sina kwamba mimi papetia.
Mm.
Nafanya kazi zangu za puppet, nafanya kazi zangu za promotion, za matangazo, comedy, vyuo kila pahali. Kwa hivyo mimi sanaa kwangu ni 24/7 kila siku. So sasa natoka set, nimekuja hapa bado naendelea sanaa tu mwanzo mwisho.
Mm.
Mwanzo mtu akiniambia hati mbali na usanii wafanya kazi gani nyingine?
Mm.
Kidogo wanishtua roho yangu. Yaani kama haitaki hii kazi, umeona? Naona kama part time. No, ukifanya part time naenda kufanya part time. Hii mimi ndo kazi ambayo nashukuru Mungu yanilisha, yanivisha, naendesha, nalala, nafanya hivi, nasomesha kwa sababu ya hii sanaa. Hakuna kazi nyingine. Hizo nyingine ambazo nakwambia niliziacha zamani hizo.
Sasa labda utuelezee tu ugumu wa kuwa mchokozi ni upi?
Kusema kweli, changamoto ambayo nazipata mimi, jambo la kwanza watu wananichukulia serious.
Mm.
Alafu mimi sasa nakuwa kama mnyama pori.
Mm.
Yaani mnyama pori si kwa ubaya. Hata matangani mtu akiniona tupige picha.
Mm.
Kabisa tuko pahali, mimi niko msikitini kabisa na swali. Niweza kuswali jamani, niambia oh, picha moja. Umeona? Sasa upati ule uhuru, alafu pale pengine mtu akikuzungumzisha, akuzungumzisha kisarakasi tu.
Mm.
Si mimi pia ni mtu, mbali na msanii, mbali na comedian, lakini ni mtu. Si ndio? Na maisha yangu nje ya sanaa. Si ndio? Lakini jamaa hawataki kuyakubali. Kwenye mtandao wangu wa kijamii hata nikatuma kitu nikaandika Juma Karim.
Mm.
Angalia comments utakazoziona. Waswali siku hizi. Uliua nini? Umeona? Yaani vitu vidogo jamaa wachukulia sarakasi kila kitu.
Mm.
Kila kitu kwangu jamaa. Sasa hiyo ni changamoto kubwa katika changamoto ambazo za nini?
Mm.
Kokote nitakakoenda. Kwa jamaa alikuwa anampa lift. Mwingine akamwambia, ah, wapi bwana huyo wewe? Hapo utafikiriaje wewe? Mtu ashapanda kabisa anataka kusafiri. Alafu mwingine anambia, wapi bwana huyo? Ah, nenda. Basi shukishe. Ana wasiwasi na maisha yake, umeona?
Mm.
Sasa ni pahali ambapo watu hawanichukulii serious. Kila pahali mtu ataka comedy, ndio maisha yangu nikiwa pahali supermarket, msikitini, maziarani, mazishini, harusini, kila pahali jamaa wanajua wazi na watu hawamtaki Ali Shaibu.
Mm.
Watu wamtaka huyu Ali mchokozi, Sudi, watu wanamtaka kokote kule ndio wanakonitaka.
Mchokozi. Mm.
Umenifahamu eh? Kwa hivyo kila nikiangaliwa kila pahali watu wanamwangalia msanii. Sasa changamoto hiyo wewe naambia wapi ndio utaheshimiwa? Umeona kila pahali ukifika jamaa huchukulia si msanii yule. Kuna
Sasa changamoto umesema kwamba ni labda tu kuchukulia serious, lakini tuje katika labda faida ambazo ni kitu gani ambacho ushapata kupitia sanaa yako ukahisi kwamba hichi yes naweza nikawa proud kwamba nimekipata kupitia hichi ninachokifanya. Ni kitu gani?
nashukuru kusema kweli katika usanii nimeweza kupata kijisehemu ambayo naweza kaa usingizi. Unajua kusema kweli wasanii wenzetu ambao nawaambia, japo kila mtu ana malengo yake.
Mm.
Maana kuna mmoja juzi aliniambia mimi naomba kutokezea harusi, harusi kutokezea gari langu lichukuliwe ili koja niko pale mbele napiga honi titi titi, watu waitikia titi titi.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi kuhusu nyumba, akaniambia nyumba ina honi. Nyumba haina honi. Gari. Lakini nashukuru gari ina honi, wapiga honi washerehekea.
Gari.
Sasa nashukuru napata sehemu ya kulala, napata usafiri ambao unipa matatizo. Shughuli zangu naweza kulipa bili zangu vizuri kupitia usanii.
Mm.
Sasa haya ndo malengo yangu nilikuwa natarajia, japo sijatimiza, sijafika pale ambapo nataka kufika, lakini nashukuru pale ambapo nimetoka.
Mm. Mm.
Umenifahamu? Na mikono ya watu wengi sana imenisaidia kupitia paka hapa. Huyo producer wangu akaniaminia, akasema bana, oya huyo apete.
Mm.
Akasema Sudi unaweza. Nilivyoenda pale ananiambia bado niongezee, niongezee. Sasa ili upige comedy nzuri unataka nini? Producer akwambia hivyo. Ili upige comedy nzuri wewe kitu gani unakihitaji? Mimi nataka kitu best from you. Umeona? Sasa nashukuru Mungu, pata nimesonga vizuri. Alhamdulillah.
Kokoro ana mchango gani katika maisha yako kufikia sasa?
Mzee kusema kweli jamaa bana yule amenisaidia sana. Mimi alinifuata Kokoro, tumefanya naye vikundini ninavyokuambia vya sarakasi, vya ukimwi, kutangaza mambo ya hamasa za watu nini. Tumefanya, mimi nikatoka kwanza kuingia TVni. Akanambia bana Mchokozi, mimi nataka kuingia TVni, madamu ushaingia njia wazijua wewe.
Mm. Mm.
Tukazunguka kila pahali, twenda huku mzee, tutamaushwa, twenda hivi. Kipindi cha kwanza Kokoro kuingia TVni ambao tuliingia na yeye, mbali na hizi za chache ilikuwa akaenda kuitwa kama extra Mazagazaga. Lakini kabla Mazagazaga, pilot yake jamaa alikuja na wewe Kokoro. Kamera kama ngumi toka mfukoni. Atuambia tunda shoot. Sasa vyombo viko wapi?
Mm.
Twende tu.
Mm.
Jamaa akatoa huku kamera huku mic. Itashikwaje akakifungua kimic kamera. Mic waya mrefu mpaka kule from mawaidha. Asalamu alaykum. Umeona? Lakini hiyo ndo tukafanya na roho juu. Anaambia Mchokozi tutatoboa.
Niunge mkono, usiniache bana, mimi naaminia wewe ushaona TV watu wakikuona na mimi wakiniona mimi namwaga kazi itakuwa. Tukarekodi nacho kijikamera kidogo, kikazungushwa stesheni zote. Jamaa angalia, wadharau angalia, lakini kuna sehemu ilifika. Jamaa akasema naona kitu, content nzuri. Picha mbaya, sauti mbaya, lakini naona kitu. Mbona msitafute mtu fulani anatuletea vitu vyake tujavipenda, lakini kamera nzuri, sauti nzuri, picha nzuri, mfuateni huyo. Ndio sasa ikabidi ndio tukaenda huko. Kwa hivyo jamaa pia alinisaidia tena kurudi TV-ni, ambapo nilikuwa kosha sema acha fanya kazi zangu za mtaani, ndio nilazimisha rudi twende. Mbali na Henry Lenga kuniambia kila leo mpaka hivi ninavyokuambia, mpaka sasa Henry Lenga ananiambia nataka utoe kipindi chako. Niko radhi kama nitakusaidia utoe kipindi.
Sasa labda tukimalizia, mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda uko nasi, lakini nataka kujua labda wewe sasa una familia ama bado uko peke yako?
Yaani baba na mama na ndugu.
Yaani kuna familia, kuna watoto. Wajua?
Hiyo iko wazi. Hiyo kazi nashukuru Mungu. Saizi naitwa baba, ndio na watoto, nashukuru. Na hivi karibu unajua sisi Waislamu sasa tunaambiwa bana ongeza, ongeza.
Naruhusiwa.
Waruhusiwa mathna wa thulatha wa rubaa.
Una ndoto labda za kufikisha wanne?
Sasa dini iko pale, dini kwa sababu dini iko pale, na kama vigezo nitavitimiza basi utateleza, utafanyaje? Wewe utashindana na Mungu bana. Raha dunia. Mimi nashukuru Mungu.
Okay. Sasa kuna kijana pale anakuangalia kwa sasa amekata tamaa labda mahali alipo, unafikiri unaweza ukampatia ushauri gani? Na ana ndoto kuwa kama wewe.
Jambo la kwanza mimi acha niwaambie msanii pale ulipo kokote, hakuna siku utakuja shikwa mkono utolewe. Fanya hivi, ikiwa kuna wasichana ama watu fulani waweza kujipiga picha fulani wakatumia watu fulani ili kutengeza pesa, si ndio? Ah, babe, angalia babe, si ndio? Pesa zikaingia, picha ambazo si nzuri. Kwa hiyo usitumie simu hiyo hiyo kutengeza kitu. Wajamini ni comedian wewe, wajamini ni msanii. Chukua simu yako, jirekodi na simu, tuma kwa social media. Wasanii wangapi utaona wametoboa kwa simu? Wingi sana. Chukua simu yako hiyo ambayo uko nayo saizi hapo. Usingoje ati mpaka mpate kamera, sijui kamera gani, Black Magic, Reds, utaitoa wapi wewe? Sijui mpate Canon, utaitoa wapi na huna uwezo ndio unataka kuanza. Chukua simu yako, tengeza kile ambacho wakiaminia kitu kweli. Sisi tunakwambia kipindi mpaka Kokoro kutoka, kamera ilikuwa kama ngumi, ilitoa mfukoni. Jamaa kaitoa na waya wa mic mrefu uonekana, na tukashoot kipindi kikaenda mbele. Kwa hivyo kama msanii, jambo la kwanza uwe na nidhamu. Jambo la pili, kwanza kabisa mwanzo mche Mwenyezi Mungu. Uwe na nidhamu, ujitolee, wajibika. Kitu cha msingi kikubwa ni uvumilivu ama ustahimilivu. Ukiwa na hiyo utatoboa life, lakini ukiwa vunjika morali mapema hivyo ambapo inuka fungua mic, ufanye yani wachoka haraka, babu hakuna pale utasongea.
Okay.
Na msiache kwenda auditions jamaa. Hao kina Rambo, hao kina Schwarzenegger mpaka leo enda auditions. We nani ambao wasikia Raia TV kuna audition hutaki kwenda?
Okay. Kwa mashabiki zako labda una kipi cha kuambia tukimalizia?
Mazee nawapenda, asanteni sana jamaa. Unajua mashabiki zangu jinsi mnavyonisukuma, yani mnilazimisha ndio sehemu ambayo wao ndio wamenitoa huku chini. Waeza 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 ma comments nini. Najua ndio watakuja geuka labda siku moja hao wanaosifu watakuja kunitukana, huwezi jua, sio ndio mashabiki. Labda nitawaudhi, lakini pia mashabiki zangu msichoke na mimi. Na pia msichoke kuniambia kweli. Muendelee hivyo hivyo, nawapenda sana. Tuzidi kumuomba Mungu na tutasonga mbele kwa pamoja jamaa.
Nikiwa na kipindi changu nikimtaka Mchokozi nisiwe na chini ya pesa kiasi gani?
Oh, usijali. Wewe una kipindi chako, njoo DM. DM, Hata bure nafanya ilikuwa mimi kuna wakati nikamkataba nikapanga hata bure kwa nafanya.
Telewana.
Lakini sasa hivi biashara kuingia katika commercial nini biashara, basi nafanya kibiashara.
Okay. Sasa shukran sana.
Ndio bana.
Natumai mpenzi mtazamaji hapo, shabiki wa Ali Mchokozi ama ukipenda Ali Shaibu, umeweza kupata mawili matatu kunufaika kutokana na kile ambacho anakifanya. Na mimi labda kuna watu hapo nje wanaweza wamekuwa inspired na kile ambacho Ali Mchokozi anakifanya. Kwa hiyo usikate tamaa, kama wewe ni comedian, ni mwigizaji, basi siku yako inakuja, huwezi kujua. Kwa hiyo shukrani sana brother, tunashukuru kwa kuitikia wito wetu. Najua ulikuwa busy mwenyewe kwa set.
Haya, nashukuru.
Shukrani sana kwa kufika, tumefarijika zaidi.
Raia TV na Raia TV niita hata kama niko wapi. Na huyu ni baba huyu. Wasanii wengi Kenya nzima ama sema East Africa walipita mikono hii ambayo yona hapa. Hii ambayo mkono unaona hapa. Hata yule jamaa aliyekuweka wewe sound yule Chalo amesikia sauti za wasanii. Msanii wa pwani ambaye hamjui huyo Chalo hajafanya sanaa.
Okay.
Basi.
Asante sana brother.
Ndiyo bana.
Sasa mpenzi mtazamaji, kufikia hapo basi mimi nitakuwa sina la ziada ila kulikunja jamvi hili la Offscript. Imekuwa ni wakati mzuri tukiwa ni Ali Mchokozi ambaye ameweza kutujuza mawili matatu kutokana na maisha yake ya uigizaji ama uchekeshaji, utangazaji ama pia UMC. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila.
Nikiwashukuru wale ambao wako nyuma ya pazia ambao wameweza kuhakikisha kwamba mimi ninaonekana mbele ya kiwambo chako hapo. Kwa hiyo nitawashukuru mwelekezi wangu Hamisa Athman, nimshukuru pia producer wangu ama mzalishaji wa kipindi hiki anaitwa Collins Ambaka ambaye yuko katika kamera hii, lakini jamaa behind the scenes anaitwa Emmanuel yuko hapa anatupiga piga picha kidogo, na pia mnasa sauti kama alivyosema ni nguli pioneer, sound engineer Charles Mswahili tuko naye hapa siku nasema asante sana.
Ndio.
Lakini pia vile vile niweze kumshukuru JB Maina ambaye huyu ameweza kunivalisha siku ya leo, yuko na duka lake pale Zamzam, ambao kama ni mwenyeji wa Mombasa, Zamzam iko maeneo ya Kongowea mkabala na hospitali ya Jocham. Kwa ukifika pale msimu huu zimebakia siku 4 tu kabla ya kusherehekea Krismasi. Kwa kama una watoto wako wanataka wapendeze, fika pale kaweze kujizolea muonekano wako bora, ni kwa bei rahisi tu. Kuna nguo za watoto, za watu wazima, kuna za makamu ziko pale. Kwa hiyo ukifika pale unaweza kupiga look nzuri na ukaweza kufurahia vizuri sikukuu yako. Lakini pia vile vile niweze kumshukuru ama kuishukuru Modbox Limited ambayo iko katika maeneo ya Nyali, jumba ni la Epic Business Park, ghorofa ni ya chini kabisa. Iko Links Road, kama unashangaa Epic Business Park iko wapi. Kwa hiyo hawa wanadili na mambo ya furnitures ambao hapa kuna viti, kuna vitanda, kuna dining tables. Kwa hiyo ukitaka kufanyia pia furnishing furniture zako unaweza kupata hapo kwa urahisi tu. Unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu ambao ni 0713234346, 0713234346. Ukipiga simu utapatana na mhudumu wetu anaitwa Winnie, atakuwa anaweza kuhudumia katika kulingana na mahitaji yako. Lakini pia vile vile JB Maina huyu unaweza kuwasiliana naye kwa nambari ya simu ya 0774283371, 0728 0774283371. Kwa hiyo hao ndio ambao unaweza kuwashukuru kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki cha Offscript. Lakini pia nichukue fursa hii basi mpenzi mtazamaji kutoka hapa kwetu Raia TV kwamba uweze kukuwish ama kutakia sikukuu ya heri na fanaka siku ya Ijumaa mtakapokuwa unasherehekea, Wakristo wote duniani watakuwa wanasherehekea sikukuu ya Krismasi. Basi tuwatakie kila la heri, muweze kusherehekea vyema. Lakini pia mkumbuke Januari ni shule, kwa hiyo usijisahau sana. Lakini mimi kawaida sikuachi bure, na leo nakwambia nyumba inapaa lakini pia ndege inapaa. Kwa hiyo kuwa na wakati mwema, tukutane wiki ijayo sana wakati kama huu. Kwa heri.